DW Habari za Afrika.
Cairo. Raia 13 wa Misri wamekufa baada ya boti waliokuwa wanasafiria kwenda barani Ulaya kuzama kwenye pwani ya Libya. Mtu mmoja tu ndiye aliyenusurika kwenye mkasa huo, kulingana na taarifa za maafisa wa Libya na kutoka kwenye shirika moja linalotoa misaada kwa wakimbizi. Shirika hilo la misaada la nchini Libya, Al Abrin, limesema boti hiyo ilizama umbali wa kilomita 60 katika pwani ya mji wa Tobruk wa mashariki mwa Libya jana Jumatatu jioni. Shirika hilo limesema mtu huyo aliokolewa pamoja na maiti zilizoopolewa zilipelekwa ufukweni. Idara ya kupambana na uhamiaji haramu huko Tobruk pia imethibitisha tukio hilo. Katika miaka ya hivi karibuni, Libya imekuwa ni taifa linaloongoza kuwa ni sehemu wanayoitumia wahamiaji wanaokimbia vita na umasikini kutoka barani Afrika na katika nchi za Mashariki ya Kati wanaojaribu kwenda barani Ulaya. Jamena. Washambuliaji wasiofahamika wamewaua askari wasiopungua 40 wakati wa shambulizi la usiku kucha katika kambi ya kijeshi iliyoko magharibi mwa Chad. Rais Mahamat Deby Itno wa Chad ameitembelea kambi hiyo iliyoko kisiwani Barkaram katika mkoa wa kanda ya ziwa Chad na kutangaza operesheni ya kijeshi kuwasaka washambuliaji. Kwa muda mrefu Chad imekuwa ikipambana na uasi katika eneo la magharibi mwa nchi karibu na mpaka na Nigeria. Haikufahamika mara moja ni nani waliohusika na shambulizi hilo la hivi karibuni, lakini serikali imekuwa ikiwashutumu wanamgambo wa kundi la Boko Haram kwa kufanya mashambulizi katika mkoa huo. Mnamo mwezi Machi, serikali ilishutumu kundi hilo la Boko Haram kwa kufanya mashambulizi yaliyowaua askari 7. Mashambulizi hayo yameibua tena wasiwasi wa kuzuka vurugu katika eneo la kanda ya ziwa Chad. Lilongwe. Kiongozi wa upinzani nchini Malawi, Patricia Kaliati, amefikishwa mahakamani ambako anakabiliwa na tuhuma za kupanga kumuua rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera. Polisi walimweka kizuizini Bi Kaliati ambaye ni katibu mkuu wa chama cha upinzani cha UTM tangu Alhamisi iliyopita. Patricia Kaliati anakiongoza chama cha UTM cha marehemu Saulos Chilima aliyekuwa makamu wa rais wa Malawi aliyefariki kwenye ajali ya ndege mnamo mwezi Juni mwaka huu. Wakili wa mama huyo mwenye umri wa miaka 57 aliambia mahakama kwamba mteja wake amechagua kunyamaza kimya akisubiri uamuzi wa mahakama kwa sababu anaamini kuwa hana makosa yoyote. Katika kesi hiyo, Bi Kaliati anatuhumiwa pamoja na watu wengine wawili katika kupanga njama za kumuua Rais Chakwera. Watu hao ni Joseph Odala na Frank Chinedu ambao mpaka sasa hawajulikani waliko. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema pande hasimu katika mzozo wa Sudan zimezidisha mashambulizi huku mataifa ya kigeni yakichochea moto katika vita hivyo. Guterres ameeleza kuwa hali hiyo inazidisha madhila ya njaa na magonjwa kwa mamilioni ya Wasudan. Ameonya katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba vita vya miezi 18 vina uwezekano mkubwa wa kuchochea ukosefu wa utulivu wa kikanda kutoka Sahel hadi pembe ya Afrika na bahari ya Sham. Katika ripoti ya kutisha, Guterres amesema watu wa Sudan wanaishi katika jinamizi kutokana na mauaji na ukatili usioelezeka. Ameutaja ukatili huo kuwa ni ubakaji mkubwa hadi magonjwa yanayoenea kwa kasi na ghasia kubwa za kikabila. Watu 750 wanakabiliwa na janga la uhaba wa chakula na hali ya njaa katika maeneo ya Darfur Kaskazini. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.